Mimi ningetaka kusema sisi wanabiashara tuna jukumu moja tu. We like where there is peace so that we can do business. Ikiwa hakuna amani ama kuna fujo, hakuna biashara tutafanya. Na ndio sisi hushikania na wale ambao wanalinda usalama. Hata ikiwa tutafanya nini, ikiwa kuna giza kwa barabara, hatuwezi kuwa na usalama. Town hii yetu tunataka kuifanya city na tunakubali ikuwe city. Lakini hatuwezi kaa hivi kukiwa kutakuwa tunakaa kwa streets ambazo hazina mataa. Kutoka Gatitu kwenda hivi workshop mpaka Chania hakuna mataa. Tumepiga kelele, tumeandikia hata governor nini, tunaambiwa iko procurement, iko hii. Tunasema tunataka ikiwa city tuwe tuna mataa ndio hao watu hata polisi waweze kufanya kazi. Nikimalizia nauliza kitu moja tu, sisi kama business community tunasaidiaga mahali tunaweza na tunashirikiana na sisi. Ikiwa ni watu wa njaa tunapeana chakula, hata ikiwa ni mambo ya bursaries tunasaidia. Ingawa tunajua Mheshimiwa Alice anapeana bursary, county inapeana bursary, hata sisi tunasema ni kusaidia. Lakini jukumu letu ni kufanya biashara, tunalipa ushuru, tunahudumiwa. Na tusipohudumiwa hatuwezi vipi. Kwa hivi nauliza kwa niaba ya wanabiashara, tuangaliliwe mambo ya makodi. Kodi hata county. Watu wa biashara wanapiga kelele sana. Unaenda ulikuwa unalipa 11,000, unakuta imefika 20,000. Hujaelezwa ni nini, hakuna kitu umeongeza na hakuna kitu umewekelewa. Lakini hivyo. Alafu kuna timu inajiita Laso. Inaenda ikisema inafanyia governor. Ati tumetumwa na governor tuokote pesa. Waambie waokote kwa wengine, lakini si wanabiashara. Sisi hiyo hatutavumilia, hiyo hatutakubali. Ikiwa county inajua wale watu imeajiri hawezi fanya kazi, ndio ilete watu wengine ati ni liaison waajiri vijana, kuna watu wanaweza fanya kazi. Lakini hatutataka watu watafanya kama ile timu ilikuwa inafanya Waititu, ilikuwa inavunja manyumba na mabaa, ile ikiwa ya Kabogo, hiyo hatutaki. Hiyo ya Lason waambie hiyo hatutakubali.